Okay, kipindi vita ya Ukraine na Urusi ikiwa inaanza, Rais wa Marekani Joe Biden alisema hivi.
We're banning all imports of Russian oil and gas and energy. That means Russian oil will no longer be acceptable at U.S. ports, and the American people will.
Na huo ulikuwa ni mwanzo wa Marekani kupiga marufuku gesi na mafuta yanayotoka Urusi kuingia Marekani, sababu Marekani wanachimba mafuta na gesi. Hata kama gharama za mafuta zilipanda, lakini ni kwa kiwango kidogo. Lakini hukusikia wakizuia uranium inayotoka Urusi kuingia Marekani. Okay, uranium ni mafuta bora ya nguvu za nyuklia, sababu isotope yake ya 235 ikigawanyika inazalisha nguvu kubwa ambayo baadaye inatumika kuzalisha nishati ya umeme. Uranium ikichimbwa ardhini huwezi itumia moja kwa moja kuzalishia umeme, sababu ina kiwango kidogo sana cha isotope yake ya 235 ndio kipo kwenye haya mawe. Na mara nyingi unakuta isotope ambayo ipo kwenye haya mawe ni 236. Sasa kuibadilisha hadi kwenda kwenye kiwango cha 235, kwanza unatakiwa kuibadilisha kwenda kwenye yellow cake, na baadaye hapo inabadilishwa kwenda kwenye gesi, alafu hiyo gesi sasa inahitaji kurutubishwa ili uweze kutoa kiwango cha 236 hadi kwenda kwenye kiwango cha uranium ya 235. Na hapa ndo kuna shida. Sasa kiwango kinachotumika kurutubisha ili uweze kutumia kwenye matumizi ya umeme ni 20%. Sasa ukizidisha hapo ukapeleka hadi kiwango cha 90%, hapo utakuwa unatengeneza bomu la nuclear. Na ukimaliza hii process nzima ya kurutubisha, basi unatakiwa uidesign kwenda kwenye fuel pellet. Na hapo bado ukimaliza hivyo tena unatakiwa ufabricate hizi fuel pellet na kuzibadilisha hadi kwenda kwenye fuel rod, na hizi ndio zinatumika kwenye vinu vya nuclear kuzalishia umeme. Sasa ukiona hii process unaweza ukadhani ni rahisi, lakini ni moja kati ya process ngumu sana na inahitaji maabara nyingi sana, na ndiyo maana ni makampuni machache na nchi chache duniani zinaweza kufanya hivi kama China, Ufaransa na Urusi. Marekani zamani walikuwa wanachimba haya madini ya uranium, lakini yalifanya madhara makubwa kwenye mazingira na makazi ya watu. Watu walilalamika kupata kansa na vitu vingine, na ndio maana walifunga migodi yao. Kwa hiyo walibaki kuwa tegemezi wa Urusi na nchi zingine. Kwa hiyo kuzuia madini ya uranium yasiingie Marekani ni kama kuwanyima umeme wa Marekani kwa sasa hivi, japokuwa na mipango baadaye kufikia hichi kiwango cha kutengeneza haya mafuta ya uranium, lakini sio sasa hivi, labda miaka 20 au 10 mbeleni.